Nimekuja na mada inayosema utu ni zaidi ya madini ya thamani. Naam, utu ni zaidi ya kuwa na dini, ni zaidi ya kuwa na ukabila. Utu ulikuwepo kabla ya dini kuja Afrika ama dini kuingia kwa wazungu. Utu. Ndio maana enzi hizo watu walikuwa wanaishi kikomunisti wakiwa wamejaa utu. Kwa utu ni zaidi ya kuwa na dini kama inavyochukuliwa kwa sasa, kwa sababu kipindi hiki watu wengi unajikuta wamekuwa ni watu ambao wakati mwingi wanaona ni heri wamtendee mema mtu ambaye wanaabudu pamoja, lakini wakiona huyu ni mpagani wanaona ina haja ya kuendelea kumtendea mema, lakini au hawasali pamoja katika kanisa fulani, lakini wanaona heri hata wakimkuta ametingwa vipi, wanamwacha, wanapitiliza, wanasema huyu hatuabudu pamoja. Nazungumzia level ya utu ulio zaidi ya dini au kuabudu pamoja katika kanisa fulani. Utu ambao nauzungumza hapa, ngoja tumsome katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 30. Anasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale alimuona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumbani, mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni baadhi ya watu ambao walipopita katika eneo lile ambalo mtu huyu akawa amepigwa, kajeruhiwa mwili wake, damu zikawa zinatiririka kwenye mwili, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Lakini Yesu anasema kwa nasibu, yani kwa bahati nzuri, palikuwa na kuhani mmoja akawa anapita katika eneo lile. Alipofika katika maeneo yale, alipomuona akajifanya kama hajamuona, akapita kando. Anawahi kanisani, anawahi kanisani. Lakini yule ndugu anamuona kabisa huyu ana jeraha, anagaragara pale chini, lakini yeye akaamua ngoja apite kando amwache. Lakini kuna mwingine Mlawi akapita katika eneo lile, alipomuona akaona, akamwacha, akapitiliza, akapita kando. Lakini kuna ndugu mmoja tu mpagani akawa amepita katika eneo lile karibu. Alipomwona yule ndugu akamwonea huruma, Na katika kumwonea huruma, ndani utu ukawa umo kuliko mtu ambaye ni kuhani. Akaamua mchukue yule ndugu na kumfunga jeraha. Alipomfunga akamsafisha, kisha akampakiza kwenye usafiri wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Huyo ndugu, Biblia inasema alipomwona alimhurumia, yaani utu ukaingia ndani yake. Huyo ni mpagani. Nazungumzia utu ulio zaidi ya dini, kwamba wakati mwingi nani aliyekuwa na stahili pale aweze kumhurumia kuliko mtu mwingine ambaye angekuwa ni kuhani. Lakini kuhani akakosa utu, akaamua apite kando na kumwacha. Mimi nazungumzia level za wokovu. Level za wokovu ambayo nazungumza mimi ni level ambayo imepita utu. Yaani level ya wokovu ambao mtu akiokoka umebeba wokovu, umebeba utu ambao hata mpagani hawezi kuwa nao. Akimwona mtu ambaye amelewa, kuna baadhi ya watu wanajiita wameokoka, lakini akimwona mtu ambaye amelewa, anajigaragara hapo chini, anapita kando kama muone. Wakati mwingine unakuta hajiwezi kabisa, lakini anapita kando, anasema si yeye mwenyewe aliamua kwenda kulewa, mwache, anapitiliza. Ndugu, level za wokovu zinatakiwa mtu ambaye yupo zaidi ya mpagani, zaidi ya utu. Level za wokovu ambao nauzungumza. Wakati mwingine nini kinachowapa jeuri wa Pentekoste wa sasa na kutokuwa na utu kabisa ndani? Ni kiburi kinachowafanya wajione kama wewe wapo juu, yani wameokoka sana kuliko watu wengine. Ndio maana wakati mwingine unakuta wameshindwa kuendelea, lakini hapo ndipo Mungu anaangalia mtu ambaye wokovu umekaa ndani, ambao upo zaidi ya utu. Kuna wakati fulani mimi nikawa nimepanda kwenye bajaji na mlevi mmoja. Yule mlevi kachoka chakali, ananuka pombe usipime, anajigaragara kwenye mili. Wengine wakashindwa kustahimili, wakaamua waende wakakae pembeni, lakini au wakakae kwenye kiti cha mbele. Mimi nikasema mwache aigamee kwenye mwili wangu, akaigamaa hapa. Nikaenda naye safari, lakini ilipofika mahali ambapo anakaribia kushuka, pamoja na ulevi aliyokuwa amechoka kabisa, akasema ninakushukuru sana kwa sababu watu wengine wangeninyanyapaa. Akasema nataka nikulipie nauli. Nikamwambia hapana. Akasema hapana, kwa huruma ulizozitenda nataka nikulipie nauli. Lakini nazungumza kitu ambacho wengi wao wameshindwa. Mtu ukisema nimeokoka, basi uwe na utu kuliko mtu awaye mwingine. Ni kweli Biblia imesema anza nao walio karibu na wewe, anza na ambao mnaabudu pamoja. Lakini hata ukimkuta mtu mwingine, imekupasa uweze kumhurumia kama unavyomhurumia ambaye mnaabudu pamoja. Wokovu ni zaidi ya dini, ni zaidi ya utu. Huo ni wokovu. Wokovu upo zaidi ya dini, zaidi ya utu, wokovu. Kwa hiyo imetupasa tuwe na wokovu. Ukishindwa wokovu, basi uwe na utu. Hata kama unaabudu Assemblies TG, uwe na utu ambao utakufanya uweze kuishi, kwa sababu Mungu kiwango cha mtu kumwacha hata mlevi totally, mzinzi, malaya ambaye kabisa kumwacha, anajua kabisa huyu yamkini Mbeleni aweza kubadilika. Sasa kitendo cha kumtendea ukatili na unyama kwa sababu umeokoka, unaamua huyu ngoja nimwache, lakini kwa sababu huyu ni mlevi unamwacha, unapita tu kando. Mtu wa Mungu, kuna wakati Mungu aweza kumbadilisha huyu mtu, hautaamini, mbele ya macho yako anambadilisha, anakuwa ni mtu mwema kuliko wewe. Sasa itakuwia vigumu kumu ndani, itaanza kuja, nilimtendea vibaya mtu. Kwa imetupasa kuweza kutenda mema kwa kila mtu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.